Nawashukuru kwanza mashabiki, mpaka sasa hivi tuko pamoja na mambo ni mengi ya kufanya mwaka huu. Baada ya mwaka jana kunifanyia vizuri, unajua mashabiki ndio wamenifanya nimefika hapa, nyie wadau, presenters, DJ wenye media houses. Sasa imebaki kwangu mimi ni kuwaletea tu vitu vizuri.
Yeah, man.
Ya mwaka huu nimeplan niwaletee ngoma nyingine mpya. Mungu akipenda mwisho wa mwaka naweza nikaleta album.
Yeah.
Lakini nikiona kuna umuhimu au ulazima naweza nikaleta mwakani. Yeah. Lakini mwaka huu wasubirie ngoma back to back. Kwa sababu nataka hizi ngoma Tuliza Pressure na Solution niwaletee video afu ndo nianze kuachia ngoma mpya.
Yeah.
Yeah man.
Video imeanza kushoot au bado?
Tulisha shoot, lakini zote tumesha shoot, lakini kuna marekebisho kadhaa ya kufanya. Pia mwaka huu nataka nijitahidi nisimamishe band. Maana watu wengi wanatamani kuniona, wananiona huyu ni recording artist, lakini kumuona live. Nilipokuwa Dar nilikuwa naimba live band.
Yeah.
Ya, tokea nimekuja hapa nilikuwa najitahidi kutengeneza base kwanza. Ya, kwa hiyo Mungu akipenda mwaka huu tutapiga band na watu watapata nafasi ya kuwa wanakuja kushuhudia muziki wangu live na kuenjoy.
Unaona bana. Kwa hiyo hapo utakuwa umefika katika kile kilele cha wanamuziki ambao unautamani kufikia.
Yeah man. Yeah man.
Kuwa na bendi ya muziki sio mchezo ndugu yangu. Umejipangaje lakini?
Unajua sisi tunapanga lakini Mungu ndo mpangaji.
Yeah.
Hata hapa nilipofika kuna kipindi cha aliniambia utakuja utaachia wimbo mmoja tu afu huo wimbo utakuwa mkubwa. Lakini kweli sikuamini. Baadaye imeenda imeenda nimekutana na watu wanaitwa wanajiita manabii, wengine wanaitwa manabii ni reality. Lakini kuna mmoja nilikutana naye akaniambia utakuja kwa wimbo mmoja utakuwa mkubwa sana. Kabla hata sijarekodi Tuliza Pressure hiyo 2017. Nikaja nikarekodi nikaachia, imefika hapa.
Yeah.
Na sasa hivi imechukua tuzo. Kwa hiyo sasa hivi ninapanga kuwa na band ndio. Lakini Mungu ndo anapanga sasa. Kwa ukubwa gani?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee makubwa tu.
Lakini najitahidi kupambana. Huwezi ukasema Mungu anapanda ataniletea bendi, utafuti gitaa, utafuti hiki, utafuti hiki, ufanye kazi ya.
Sound haijasimama ndugu yangu.
Yeah, sound haijasimama.
Na watu wa kuzipiga hizo sound pia.
Watu backup singers, kila kitu.
Backup singers pia.
Lakini kwa uwezo wa Jah ndio maana nikasema mwaka huu Mungu akijalia au mwakani, lakini mwaka huu ni kuachia ngoma kali.
Yeah. Yeah.
Yeah. Matamasha tutafanya. Lakini kuna tofauti kati ya matamasha na kuwa na bendi. Unaweza ukawa na bendi ukafanya matamasha ukakodisha vifaa, yeah.
Yeah.
Lakini ile bendi ya kupiga mahali simultaneously. Yeah, ndio hiyo nasemea.
Caribbean Experience. Experience.